Ujenzi kupitia wakala wa huduma barabara nchini TANROADS kwa kushirikiana na taasisi ya utafiti inayojihusisha na uhifadhi wa barabara ya Afrika ya Kusini wameamua kwa pamoja kufanya utafiti ili kubaini sababu zinazopelekea barabara nyingi za lami nchini kuharibika muda mfupi mara baada ya kutengenezwa. Mtendaji mkuu wa TANROADS nchini Mhandisi Patrick Mfugale amesema mjini Morogoro kuwa utafiti huo unatarajia kukamilika mwishoni mwa mwezi huu na unachunguza uharibifu huo kama unatokana na uzito wa magari ya mizigo yanayopita katika barabara hizo ama barabara kujengwa chini ya kiwango au kuna sababu nyingine. Mwandishi wetu Kasilda Mgeni Mlimila kutoka Morogoro anatuarifu zaidi.
Miundombinu ya barabara ni muhimu kwa uchumi wa nchi yoyote ile duniani ikiwemo Tanzania. Hapa nchini kumekuwepo na jitihada kubwa za ujenzi wa barabara tena kwa kiwango cha lami. Hata hivyo, barabara nyingi zimekuwa zikiharibika mapema tofauti na malengo yaliyowekwa. Juma Shabani ni mtumiaji wa vyombo vya moto mjini Morogoro.
Yaani kwa kweli barabara zetu hizi ni mbovu sana. Sijui kwa nini serikali wanawapa wakandarasi ambao sio na uwezo yani. Kwa sababu hii barabara hata miezi 6 haijafika. Barabara mbovu ishakuwa na mashimo kibao, maji kipindi cha mvua madimbwi yanakuwa na maji mengi.
Ana mtazamo wake juu ya uharibifu wa barabara hizi.
Mimi nahisi kama ni rushwa tu, viongozi wanawapa wakandarasi ambao hawana uwezo yani.
Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS imeona umuhimu wa kufanya utafiti wa uharibifu huo wa miundombinu ya barabara licha ya sababu zinazodhaniwa.
Tunachunguza uharibifu tunaouona katika barabara zetu, chanzo chake kitaalamu. Je, chanzo ni malori mazito yanayozidi uwezo wa barabara zetu, au chanzo ni ile super single tire ambayo wengi wamekuwa hawaheshimu specifications zake, au chanzo ni ujenzi wetu mbovu, au lolote lile lingine?
Wakati hizi ajali zinapotokea, tunajikuta pia miundombinu ya barabara inaharibika, na mwisho wa siku sisi wenye barabara ndio tunapaswa kuigharamia. Sasa sijui utaratibu ukoje na sheria zinasemaje kwa mtu ambaye anasababisha uharibifu wa barabara.
Katika kikao cha tano cha Baraza la Wafanyakazi TANROADS nchini kinachofanyika mjini Morogoro, Waziri wa Ujenzi anasisitiza dhamira ya serikali.
Na nikuthibitishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba serikali imejipanga vizuri katika kuhakikisha madeni yanalipwa. Katika bajeti ya mwaka huu, madeni mengi yaliyokuwa nyuma yatapangiwa fedha maalum kutoka hazina ambayo yataanza kulipwa yote. Lakini katika nchi zote duniani hakuna nchi ambayo haina madeni.
Aidha, katika kikao hicho pamoja na mambo mengine, Waziri Magufuli amesisitiza dhamira ya serikali katika kuhakikisha inaongeza bajeti katika wizara hiyo ili barabara nyingi zijengwe kwa kiwango cha lami. Kasilda Mgeni Mlimila, Star TV, Morogoro.